Na kwa kuelewa kwetu.
Ikiwa swali lilikuwa ni ya kwamba mswada uweze kusitishwa na koti ikakubali, alafu serikali imeendelea mbele au EPRA, hiyo ni kukaidi sheria, na hiyo sio mzuri kwa Mkenya yoyote, hata ikiwa ni serikali. Na mimi najua ya kwamba mahakama haitaweza kukaa ikingoja ya kwamba kwa sababu ni serikali iendelee mbele na kukaidi sheria, kwa sababu tukifika hapo inamaanisha hatuna sheria Kenya. Na shida ambayo sasa iko Kenya ni ya kwamba Wakenya tunachanganyishwa na mambo mengi ambayo hatuelewi ni nini kinaendelea. Serikali inakaidi hapa pale, sheria hapa na pale, inaweka miswada yake, inapitisha hata katika bunge. Sasa mwisho wake Mkenya sisi tunajisikia ule mzigo. Hilo ni jambo ambalo lazima liulizwe na serikali iweze kuwa wazi, ni ya kwamba mmekaidi sheria au mmefuata sheria gani? Kwa kweli naweza kusema hivi, kama kanisa tumesema kila wakati ya kwamba maandamano sio suluhisho, kusimama kujipiga kifua sio suluhisho. Suluhisho ni kuketi na kuangazia yale masuala ambayo yanastahili kuangaziwa kwa kuzungumza. Na tumesikitika ya kwamba hizi pande mbili wameacha mazungumzo, wengine wanaenda maandamano na wengine wanaendelea kujipiga kifua. Sasa ni Mkenya anaumia. Sisi kama kanisa tunasema warudi kwa mazungumzo. Wakifika wakati ambapo hawataki, inamaanisha ya kwamba wanatumbukiza nchi katika hali ya hatari.